Hujambo, ni matumaini yangu kuwa u mzima. Karibu tena tuendelee na uchambuzi wa novela ya Mshale wa Matumaini. Katika hii video tutaangalia mbinu za lugha na mbinu za sanaa katika hii novela ya Mshale wa Matumaini. Mbinu ambazo tutaziangalia ni methali, dayolojia, misemo, takriri, tabaini na ndoto. Karibu, jina langu ni B Kamau Millicent. Mbinu za lugha na mbinu za sanaa ni fani zinazotumika kufanya kazi za fasihi kuvutia zaidi, ama kwa kifupi tu ni mapambo ya lugha. Methali ndiyo mbinu ya kwanza ambayo tunaangalia, na methali ni kauli fupi zenye maana fiche. Kauli fupi zenye maana fiche. Katika novela Mshale wa Matumaini kuna methali katika ukurasa wa 5 aya ya 2 ambayo inasema lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani laja. Katika huo huo ukurasa bado aya ya mwisho kuna methali pale, kuna mdokezo wa methali ambayo inasema mtego wa panya hushika waliomo na wasiokuwemo. Kuna methali nyingine ukurasa wa 8 aya ya 2, kelele za chura, kelele za chura na hazimzuii tembo kunywa maji. Kuna methali nyingine ukurasa 16 aya ya 1, lisilobudi hutendwa. Ukurasa 22 aya ya 3 kuna methali kwamba chendacho mavani hakina marejeo. Mavani ni pale kaburini. Chendacho hapo hakiwezi kurudi. Ndio maana wahenga wakasema chendacho mavani hakina marejeo. Kuna methali nyingine katika ukurasa wa 35 aya ya 1 kwamba damu ni nzito kuliko maji. 36 aya ya 2 kwamba maji yakimwagika hayaozoleki. Ukurasa 42 aya ya 2 kuna methali kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Aha, pale walimu walipokuwa wakimlinganisha Zingo na Kadurenge, wanasema kwamba hata huyu Zingo ni kama babake tu, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka. Huo huo ukurasa bado, ukurasa 42 aya ya 3 kuna methali nyumbani ni nyumbani ingawa pangoni. Nyumbani ni nyumbani ingawa pangoni. Na hiyo methali bado inarudiwa katika ukurasa 47 aya ya 3. Kuna pia methali nyingine ukurasa 50 aya ya 1 kwamba baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. Na hiyo ni baadhi tu ya methali katika hii novela. Kumbuka kama kawaida, ikiwa una methali ya kuongeza ama mbinu yoyote ile ya kuongeza, unajisikia huru na unaongeza kwenye sehemu ya maoni. Twende kwa mbinu ya dayolojia. Dayolojia ni mazungumzo baina ya watu wawili au zaidi. Watu wanapozungumza, hiyo ndio dayolojia. Katika ukurasa wa 4 na 5 tunapata dayolojia ya Zahara na Kadurenge walipokuwa wakizungumza kuhusu ule mnong'ono. Tunapata kuona dayolojia ya Zahara na Kadurenge. Ukurasa wa 8 kuna dayolojia tena ya Zahara na Kadurenge wakiongea kuhusu uvumi, na katika hii dayolojia ndipo Kadurenge akapendekeza Zahara wahamie nchi jirani. Kuna dayolojia nyingine katika ukurasa wa 20, Zingo na wakimbizi wengine huko Mokowe. Hii ilikuwa ni baada ya Zingo kutoa ukemi akiwa ndotoni. Alipoota kuwa alikuwa akicheza mpira, amefunga mabao mawili, uvumi umetokea uwanjani, amekimbizwa na anataka kupasuliwa kichwa, ndipo akapiga ukemi. Na wakimbizi wakamuuliza, una nini wewe?
Akawaambia, ni ndoto tu. Ukurasa 26 tunapata kuona dayolojia ya Zingo na Deno. Hii ni wakati walikutana mara ya kwanza. Alipokuwa Deno akimuuliza Zingo, kumbe uko hapa? Na Zingo anamwambia naam, niko hapa na mama yangu. Na wazazi wako wako wapi? Na ndipo Deno akatoweka akilia. Tutapata kuona dayolojia nyingine tena ya Zingo na Deno katika ukurasa wa 29. Hii ni walipo, samahani, 27. Hii ni walipokutana mara ya pili. Deno akamueleza Zingo kuhusu Kadurenge na vile aliteketeza nyumba yao. Kuna dayolojia nyingine ukurasa 28 mpaka 29 ya Zingo na Zahara. Zahara alikuwa akiuliza kuhusu Deno baada ya Deno kuwatembelea, na Zahara akamuuliza, na huyu ni nani? Zingo akamueleza kuwa ni rafiki yake, rafiki wake wa shuleni alipokuwa akisomea mbeleni. Kuna dayolojia ya Zahara na Mzee Msambale katika ukurasa 31 kuhusu Kadurenge. Wakati Mzee Msambale alienda kumjulisha Zahara kuhusu Kadurenge kuwa amekamatwa. Kuna dayolojia nyingine ukurasa 38, dayolojia ya Mzee Msambale, Deno na Zingo. Wakati Deno na Zingo walienda kumtembelea Mzee Msambale. Mbinu nyingine ni misemo. Misemo ni matumizi ya maneno yenye maana tofauti na maana ya maneno yaliyotumika. Tunapata msemo katika ukurasa wa 9 aya ya kwanza kwamba tuliponea tundu la sindano. Ponea tundu la sindano ni msemo. Kuna msemo katika ukurasa wa 4 kwamba kupinga kwa jino na ukucha, kumaanisha kwamba anapinga kabisa, kupinga kwa jino na ukucha. Kuna msemo ukurasa wa 5, wakati Kadurenge alikuwa akisema lazima tuwaonyeshe kilichomtoa kanga manyoya, aya ya pili kutoka mwisho. Aya hiyo hiyo pia tunapata msemo miaka nenda miaka rudi. Miaka nenda miaka rudi pia ni msemo. Kuna msemo vile vile aya, ukurasa 11 aya ya mwisho, nilijitahidi kuandamana naye sako kwa bako. Sako kwa bako ni msemo. Ukurasa 21 aya ya 3, rafiki yangu wa chanda na pete. Huu ni msemo ambao unajulikana sana, rafiki yangu wa chanda na pete. Zingo alikuwa akimrejelea Deno. Kuna ukurasa 52 aya ya kwanza, kiguu na njia. Chuki ya kikabila ilimtorosha kiguu na njia hadi ughaibuni. Tuna mbinu ya takriri au uradidi. Hii ni mbinu ya kurudiarudia maneno ili kusisitiza. Kurudiarudia maneno. Katika ukurasa 19 aya ya pili tunaelezwa kuwa chakula kilipikwa vibaya vibaya. Chakula cha kule Mokowe kilipikwa vibaya vibaya. Kwa hivyo neno vibaya vibaya ni takriri. Kuna ukurasa 43 aya ya mwisho kwamba mawazo ya kuacha shule yalikuwa yakinirudia rudia. Mawazo yalikuwa yakimrudia rudia Zingo, kurudia rudia vile vile ni takriri. Ukurasa 59, maisha yake kukatika viraka viraka. Hiyo tunapata katika aya ya mwisho. Maisha yake yalikatika viraka viraka. Ukurasa 24 aya ya kwanza, maisha ya Gera yalinitisha kweli kweli. Badala ya kusema maisha ya Gera yalinitisha kweli, akasema maisha ya Gera yalinitisha kweli kweli. Ukurasa 30 aya ya pili, Shughuli ndogo ndogo za nyumbani zilimshinda. Hapa Zahara ndiye anarejelewa kwamba shughuli ndogo za nyumbani zilimshinda, lakini badala yake wakasema shughuli ndogo ndogo. Ukurasa 38. Nilidakia huku nikichekacheka. Hii ni Zingo walipomtembelea mzee Msambale wakiwa na Deno, na mzee Msambale akawauliza, mmepanda nini? Na mbona hamjaniletea? Na Zingo akadakia huku akichekacheka akasema japo si vingi sana. Ile kuchekacheka pale ndio takriri. Mbinu ya tabaini. Tabaini ni ile matumizi ya si, si, si. Tabaini utaijua tu katika sentensi kwa sababu utaona si, si. Hii mbinu haijatumika sana katika hii novela, lakini kunayo katika ukurasa wa 3. Si uongozi, si biashara. Si uongozi, si biashara ni tabaini. Kuna nyingine ukurasa 14 kwamba kila kitu kilikuwa kimeadimika, si maji, si chakula. Tabaini. Mwisho kuna mbinu ya ndoto. Mwandishi wa hii novela vilevile ametumia ndoto kufanikisha kazi yake. Kuna ndoto katika ukurasa 16 walipokuwa kule katika kijiji cha Mokowe, na tunaambiwa Zingo alipata kuota na akapiga ukemi. Akaota kwamba walikuwa wakicheza mpira na timu ya Ngorongoro, yeye alikuwa akichezea timu ya Nomads, alafu Zingo akafunga mabao mawili, nayo timu ya Ngorongoro ikawapiga mabao matatu. Walitaka muda zaidi, alafu refa akakataa. Alafu fujo zikaibuka uwanjani. Nomads wakamshambulia refa, na hivyo ndoto ikawa hivyo mpaka mchezaji mmoja alikuwa akimkimbiza Zingo akiwa ameshika gongo, ndiposa Zingo akapiga ukemi. Kuna matumizi ya ndoto pia katika ukurasa 44 mpaka 45, wakati Zingo anaota akiwa ndegeni kuelekea Uswizi, na anatuambia kwamba ndege ilikuwa ikivuka Atlantiki, na anamfikiria Deno katika ndoto yake. Nafikiria Deno na maisha ya Uswizi. Anakurupuka kutoka usingizini na anapata ni ndoto. Anapiga moyo konde na kuendelea na maisha yake ya ukimbizi. Tumefika mwisho wa video ya leo na mbinu za lugha ambazo tulikuwa tunaangalia leo. Natumai umejifunza, na ikiwa una mbinu ya kuongeza, narudia, jisikie huru kuongeza kwenye sehemu ya maoni. Tuonane tena katika video nyingine. Kwa heri.